Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi, wako watu ambao wameanza mizengwe mingi tu, wanapeleka taarifa za kupotosha dhidi ya wananchi ambazo unajiuliza wanafanya hivyo kwa faida gani? Kwa faida ya nani? Kwa faida ya taifa gani? Kwa sababu kama ni kuvua, mimi Mpina sitaenda kuvua. Mimi nikitaka samaki hata mmoja nyumbani kwangu naenda sokoni kununua. Hata nikitaka kilo moja ya samaki nitaenda kununua kama wananchi wengine wanavyoenda kununua. Viongozi wote ambao wana mapenzi mema na nchi yao, ni vizuri sana wakajielekeza kwenye takwimu ili walijue hili tatizo, na tuungane wote kwa pamoja kupambana na hili tatizo ambalo linaathiri sana uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, hatuwezi kuleta mzaha katika taifa hili. Watu wanajenga uchumi mkubwa kuliko sisi. Ukienda nchi za majirani wana viwanda vikubwa kuliko vya kwetu. Kenya wana 6% ya ziwa, wana viwanda vikubwa kuliko sisi na wanazalisha na wanauza zaidi sangara kuliko sisi. Haiwezekani. Watu wamejenga viwanda mpaka mpakani mwetu baada ya kuona sisi tumezubaa. Wafanye nini sasa? Wanakula samaki bora kuliko sisi wenye samaki. Hatuwezi kukubali hilo. Sasa taifa kama hili lenye maji na maziwa makubwa haya, mnakula vifaranga. Taifa liko busy linakula vifaranga. Kula vifaranga kabisa kabisa. Maziwa yote haya tulio nayo, lakini kila mtu yuko happy. Ukijitokeza tu utazuliwa tu. Na mimi niwaambieni hapa sasa hivi, kadri tutakavyoenda hapa kuja kufikia mwezi wa 6, tukija kufikia Disemba, wale wanaotupiga vita wataona aibu kubwa. Na mimi kama waziri mwenye dhamana hii, Watanzania wanivumilie tu na wanihurumie katika hatua hizi nitakazoendelea kuzichukua, kwa sababu zitaendelea kuwa kali kali na kali sana. Tumepigana faini sana. Hatua ya tatu tutaenda na mahakama, tutatembea nazo. Tuna kiapo cha maadili, tuna kiapo cha sheria zinazokataza mambo hayo. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa wavuvi ambao wanafadhili uvuvi haramu kwa kiasi kile, ukimkuta kwenye eneo lake uvuvi haramu umeshamili, fukuza kazi. Fukuzeni kazi. Wale wa kwangu nimewaambia wakuu wa mikoa, wale wa kwangu wanaotokana na wizara yangu, kama akikutwa wa namna hiyo, wewe msuspendi tu. Sisi ukituletea tutaindozi, tutabariki hatua hiyo uliyoichukua. Kwa sababu ni lazima tubanane. Hatuwezi kuwa na watu na watendaji wengi wa serikali wanalipwa mshahara mkubwa, lakini inayolipa mshahara ni hizi rasilimali ambazo leo zinavunwa ovyo na yeye hajali wala hasamini. Amechaguliwa na wananchi kwa niaba, anafadhili uvuvi haramu. Hawa watu fukuzeni. Na sisi hatujali kabisa wa CCM, wa chama gani, maadamu tu yeye ni mvuvi haramu. Ninachotaka kutuma salamu tu kwamba watakamatwa mtu yoyote yule, yoyote yule kutoka mahala popote, mwenye jina lolote, mwenye cheo chochote, bila kubagua. Samaki kayabo wanaotoroshwa kwenda nje ya nchi, hapa ukisoma ni kilo 181,217. Kilo 181,217 ni sawasawa na semitela za tani. Ukiweka kilo 10, ukiweka tani 10 10, maana kunazungumzia hapa magari kama 18. Magari 18 ya samaki wa kayabo ambao walivunwa wakiwa hawajafikia umri wao.
Na hawa samaki kwanza wanavunwa kiharamu, wanasafirishwa kwenda nje ya nchi, kwenda kuliwa kule, hatukatai, lakini hawajalipa chochote nchini hapa. Wamevunwa kabla ya muda wao kufika, lakini wakifika kwenye nchi hizo wanalipa kodi zote kuliko hata sisi wenyewe tuliowazalisha. Hapa ukiangalia hapa kuna samaki hapa, kwa taarifa hapa, toka operation hii ianze sasa hivi samaki wachanga ni kilo 145,534. Ni magari ya tani 10 14. Ukiweka semtela hapo nazo ziko kama gari 10 na 10 na 10 na semtela. Hizo zimevunwa umri wake ukiwa haujafika. Watuhumiwa wa uvuvi haramu Sangala awamu ya kwanza walikuwa 1200. Kwenye mpito wakawa 610. Kwenye awamu ya pili Sangala wamekuwa 1474. Kwa hiyo ukiangalia trend haipungui. Bado wavuvi haramu ni wengi. Nyavu zilizokamatwa, nyavu haramu ni vipande 555,431. Ukiweka average ya mita 80 kwa kila kipande cha nyavu, unazungumzia zaidi ya kilomita 44,000, kilomita 40,000 za nyavu. Sasa kama una nyavu za namna hiyo, utapata wapi samaki? Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea na hii operation. Sasa hivi mmetoka operation Sangala awamu ya pili, sasa mtaenda tena operation Sangala awamu ya tatu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.